Lengo kubwa la mdahalo huu wa leo ilikuwa tu ni kuweza kujadili sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2013 ambayo 19 ambayo imepitishwa bungeni hivi majuzi, na ili kuweza kuwezesha wanasheria na umma kwa ujumla kuweza kuifahamu hiyo sheria, kujua athari na taathira za hiyo hayo mabadiliko sasa, na vile vile kuweza kuwashauri watunga sera, wadau mbalimbali au kuwezesha mawakili kuweza kuwashauri wateja wao na kuweza kutetea kesi ambazo zinahusiana na vitu kama hivyo, au kuweza asasi za kiraia ambazo zimeguswa na mabadiliko haya kuweza kujua waweze kujua hizo hatua gani wanatakiwa kuzifanya ili kuweza kuitekeleza hiyo sheria au kuweza kujikinga au kujihami na zile athari ambazo hiyo sheria inaleta. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha msingi sana. Vile vile chama chetu kwa mujibu wa sheria iliyotuanzisha inatutaka tuweze kuishauri serikali, kutoa elimu kwa umma na vile vile kuweza kulinda haki na maslahi ya wanachama wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunatekeleza jukumu letu la kisheria kuweza kufanya hicho ni mdahalo huu. Unapokuwa katika nchi ambayo demokrasia bado ni changa, hizo ni changamoto ambazo unazipata. Kwa sababu sheria kwa sehemu kubwa kama inatungwa kwa haraka, unapewa tu siku 2 ndio. Tanzania ni nchi ambayo ina kilomita za mraba 945,000. Unategemea watu wote watakusanyika, wataweza kutoa maoni yao, kusafiri kutoka sehemu, kutoka kona za nchi yetu kuweza kufika Dodoma na kutoa maoni yao. Ni kwamba kwa sehemu kubwa ni kwamba umekuwa umewazuia wengi wasitoe maoni yao. Na mwisho wa sheria inayotungwa inalenga kutimiza au kuyafanikisha malengo ya wale ambao wameamua kuitunga. Sasa kama ambavyo alisema Lenin pamoja na Karl Marx kwamba wakati mwingine sheria ni chombo au ni zana ya watawala. Wakati mwingine unaweza kuiangalia katika misingi hiyo. Sasa sisi tumetoa maoni kwa huo muda mfupi na wengine wametoa maoni yao. Baadhi yamechukuliwa lakini mengi yameachwa kwa sababu wale ambao wameamua kuitunga sheria wameamua wanarungu. Mtu ana kura za kutosha bungeni ataipitisha. Lakini sisi kama mwananchi huachi kusema. Kwa hiyo au kama mwanasheria una jukumu la kuifahamu hiyo sheria sasa, uzuri wake, sio kwamba kila kitu ni kibaya, ubaya wake. Sasa na kuchukua hatua. Kama mteja anatokea anasema bwana, sijaridhika na sheria hii, inakiuka katiba ya nchi yangu, basi mwanasheria wakili ambaye ataamua kumwakilisha atakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kumwakilisha, kwa sababu atakuwa anaifahamu sheria hiyo vizuri, vitu gani ambavyo ni vibovu katika hiyo sheria, haki ya kikatiba imekiukwa kwa kiwango gani, na mwisho wa siku kuweza kufungua kesi nzuri. Sasa vile vile kwa wale ambao wanaiona iko sawa sawa, wataweza kuitekeleza jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo sasa demokrasia ni changa katika nchi yetu. Rai tulionayo tu ni kwamba lazima tuzingatie ibara ya 21 1 na 2 za katiba ya nchi yetu ambazo zinataka wananchi washirikishwe kwa ukamilifu katika masuala ambayo yanagusa maisha yao au yale yanagusa masuala ya kitaifa. Sasa bahati mbaya mtu akiwa pengine madarakani anaweza kuamini kwamba anajua zaidi. Sasa lakini sisi kazi yetu ni kumkumbusha kwamba wote tunajua kiasi, hatujui kiasi. Lazima, ndio maana ndio binadamu, hatujui yote. Unafahamu sehemu ndogo sana ya vitu vya hapa duniani, lakini hiyo ndogo hiyo tunaifahamu, basi tuwezeshe kuwa na kitu, kutunga kitu kizuri na tutunge sheria sio kwa nia ya kumkomoa mtu, bali kwa nia ya kukuza demokrasia katika nchi yetu. Tutunze sheria, tutunge sheria ambayo inamfanya Mtanzania ajione ni mtu huru katika nchi yake, na si mtu wa kutwezwa, mtu wa kubezwa na kudhalilishwa au kuonekana sio kitu. Leo uko madarakani, una miaka yako 5, una miaka 10 utatoka. Sasa haipendezi mtu atoke madarakani alafu wengine waje wafute kila kitu ambacho wewe ulikitunga. Inakuwa hakuna kumbukumbu yote ambayo imeacha katika nchi, na utageuzwa kuwa kama kichekesho. Hatutaki huko. Tunataka nchi yetu kila siku tupige hatua moja mbele, tuende kwa utaratibu na kwa umakini mkubwa, tuwe na sheria ambazo zinakuza demokrasia. Mtanzania ajione, atembee kifua mbele, anasema anakaa katika nchi ya kidemokrasia. Tunataka tuwe na watu sawa wenye nidhamu, lakini watu huru, watu ambao wanatii sheria sio kwa hofu bali kwa mapenzi. Na wale wachache ambao wanakuwa wanakiuka basi wanajua kutakuwa na adhabu inayofuatwa, lakini tusifanye hata shughuli halali za kujipatia kipato kugeuzwa kuwa haramu kwa kufanya hivyo.